Makocha wa timu za Simba na Wydad ya Morocco, kila mmoja kwa wakati wake ametamba kufanya vizuri katika mchezo wa leo Jumanne. Mechi hiyo ambayo ni ya marudiano hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 kamili za jioni. Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha amesema kwamba mchezo huu kwao ni muhimu na wanajiamini vya kutosha baada ya kucheza nao mchezo wa kwanza Morocco na kufungwa bao 1-0. Hii ni timu kubwa, lakini tulishacheza nao na ulikuwa mchezo mzuri sana. Kwa sasa wana kocha mpya na namjua na ni rafiki yangu na kocha mkubwa, lakini tunajiamini. Tunacheza mechi hii na tuna kila sababu ya kushinda mchezo huu. Tutakosa wachezaji wawili eneo la kiungo, lakini wengine wote waliobaki wanaweza kucheza na kuonyesha soka zuri kwa mashabiki wetu. Upande wa nahodha Simba Mohamed Hussein ama Shabalala amesema kuwa wanafahamu umuhimu wa mchezo huu, kwani kwao ni fainali na wameshasahau matokeo ya mchezo uliopita. Sisi kama wachezaji hatuna presha yoyote ile, tupo nafasi ya mwisho kwenye kundi letu, lakini kuanzia mchezo huu tukipata matokeo basi yatafufua matumaini ya kuendelea kwetu, ameweza kusema hivyo Shabalala. Kocha mkuu wa Wydad Faouzi Benzarti amesema kwamba mechi hiyo ni muhimu kwa timu zote mbili, kila mmoja akitaka matokeo ya ushindi, hivyo kutakuwa na dakika 90 za nguvu. Benzarti amesema kwamba kwa asilimia 90 wapo vizuri kucheza mechi hiyo, hivyo watarajie kuona soka zuri kwa timu zote mbili, kwa sababu kila mchezaji wake anajua umuhimu wa mchezo huo. Tupo tayari kupambana ndani ya dakika 90, kila mmoja anajua anataka ushindi, hivyo utakuwa mchezo mgumu. Lengo letu ni kushinda, amesema hivyo Benzarti. Kipa wa Wydad Younes El Moti amesema kwamba jambo muhimu kwao ni kuhakikisha wanapata pointi 3 licha ya mabadiliko ya kocha hayawapi tabu yoyote. Sisi kwetu kama wachezaji wote ni professional, hivyo hakuna tabu yoyote. Tulishachukua vikombe huko nyuma, hivyo hatuhofii kukutana na timu yoyote, ameweza kusema hivyo kipa huyo. Simba inahitaji ushindi kwenye mchezo huo na kufikisha pointi 5 huku wakiombea matokeo mabaya kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Jwaneng. Simba inashika nafasi ya mwisho, I mean ya 4 ikiwa na point 2. Wydad inashika nafasi ya tatu ikiwa na point 3. ASEC Mimosas inashika nafasi ya kwanza ikiwa na point 7, huku nafasi ya pili Jwaneng Galaxy ikiwa na point 4.